Lini ikawa ni mtaala? Wizara ya Elimu imeshindwa kuwa na vitu vya kutufundisha, ni lazima tuletewe Colgate. Watu tumetumia mkaa, tumetumia ile miti mikoma ile, unapiga. Tulifundishwa namna ya kupigwa meno mswaki. Ukifanya hivi unayaharibu meno. Tulifundishwa hivyo tukiwa wadogo, bila kutengeneza wanaume wote wawe na tabia ya kike. Ndiyo hawa wanaopewa hivi wavulana wabadilike wawe wanawake kwa matamanio. Matokeo yake tunajikuta tunaenda na nani? Tunashukuru hata vyombo vya habari, mitandao mbalimbali vimetoa hivi vitu. Zanzibar kuna moja ilitoka ya ajabu, mama anahojiwa anasema, nilianza kuona upendo unapungua kwa mume wangu, kumbe ameshapata mume mwingine. Haki za binadamu. Na mbaya zaidi anajichukua video. Sasa wewe mwanaume umevaa ushanga, Mungu wangu, unatafuta Gomora na Sodoma. Msiseme haya baba ameyaongeza, ni kweli. Ni lazima tuyapige vita, tushuhudie. Hakuna mwanaume aliyeumbwa kuvaa ushanga kiunoni, hayupo, hayupo. Sasa kuona dalili namna hiyo, tukemee, tutukane kwa jina la Yesu, tufanye. Lakini tukikaa kimya kwa umasikini, kwa ufukara, imani yetu itakuwa imeshambuliwa na taasisi ya familia itakuwa inatikiswa, na ndio mwisho wa uumbaji ambao huruma ya Mungu iendelee kukaa na sisi, na sisi tuwe mashahidi wa huruma ya Mungu, kwa sababu tuko tayari kusema wewe ni Masia, mwana wa Mungu aliye hai. Tuko tayari kusema kwa sababu tumetoka katika upetro wa zamani, tumeingia upetro.